Amekutelekeza kama vile Biblia inavyosema kwenye ile Isaya 49:14. Lepaladelia baladus 19:14, 49:14. Biblia inasema bali Sayuni alisema, Yehova ameniacha, Bwana amenisahau. Je, mwanamke aweza kumsahau mtoto wake anyonyaye, hata asimhurumie mwana wa tumbo lake? Naam, wao waweza kusahau, lakini mimi sitakusahau wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaweza ukanisaidia kumpigia Yesu makofi unaponitazama. Mungu anawaambia watu kwamba mimi sijakusahau. Unajua kuna vipindi unaweza ukavipitia, ikafika hatua ukaona kama vile Bwana amekusahau, ukaona kama maombi yako hayasikiki, ukaona kama vile hakuna anayekuelewa, ukakata tamaa, ukachoka, ukaanza kumnung'unikia Bwana, ukaanza kulalamika. Nataka nikwambie, umepita kwa vipindi vya manunguniko. Wewe sio wa kwanza. Wako watu walilalamika, kina Habakuki walilalamika mbele za Bwana, wakasema, Bwana ninakuita ufanye mema, lakini naona mabaya. Wako kina Yeremia walilalamika, lakini nataka nikwambie, manunguniko hayamfanyi Bwana afanye jambo. Manunguniko yanakuweka mbali na majibu yako. Manunguniko yanakuweka mbali na msaada wako kutoka kwa Bwana. Manunguniko yanakuweka mbali na muujiza wako. Usinungunike, jifunze kumwamini Bwana, jifunze kuelewa Bwana anakuwazia kitu gani, anawaza nini juu ya maisha yako. Manunguniko yanakutenga mbali na majibu yako, yanafanya Mungu akae mbali na wewe, yanafanya majibu yako yachelewe kuja. Kwa hiyo usilalamike. Ndio maana unamuona Danieli ya kulalamika, wakati anaona majibu yanakawia, yeye akaendelea kukaa magotini, akaendelea kuomba sawa na agizo anavyosema, ombeni bila kukoma. Yeye akaendelea kuomba, akaendelea kumuita Bwana, akaendelea kumuita Yesu. Hakukata tamaa siku ya kwanza, hakukata tamaa siku ya pili, hakukata tamaa siku ya tatu, hakukata tamaa siku ya nne, hadi zilipofika siku 21 ndipo malaika anatokea, anamwambia ile siku ya kwanza, Danieli, ulipoanza tu kuomba majibu yalitoka, nikapewa agizo kuja, lakini nikazuiliwa mahali. Kumbe majibu yako yanaweza yakawa yameachiliwa, lakini kuna mahali yamezuiliwa kwa sababu kuna namna haujaelewa kwa majibu yamezuiliwa. Leo nataka nikwambie neno moja, usikate tamaa wala usione Bwana amekuacha. Majibu yako yapo. Bwana atakomesha hayo mateso, hayatainuka kwenye maisha yako. Atakomesha hizo shida, atakomesha hiyo changamoto, atakomesha hayo magonjwa, atakomesha huo utasa, atakomesha hiyo hali ambayo imekutesa kwa miaka mingi. Wewe muamini Bwana, weka imani yako kwa Bwana, muamini Mungu tu, usinungunike, usilalamike, muamini Bwana Yesu, weka tumaini lako kwake. Kuna jambo atafanya kwenye maisha yako. Mungu anakuwazia mema ndugu yangu, Mungu anakuwazia mema mama yangu, Mungu anakuwazia mema baba yangu, Mungu anakuwazia mema kijana ulihangaika kwa muda mrefu. Mungu anakuwazia mema mama uliyeteseka na watoto peke yako, mume amekukimbia kwa miaka 10 sasa, haujui unafanya nini. Nataka nikwambie usikate tamaa wala usichoke, endelea kumwamini Bwana. Mungu atakutendea mema. Hayo mateso Bwana atayakomesha. Nakwambia alimkumbuka yule mama mjane ambaye mume wake amefariki na yule aliyekuwa anawadai amekuja anataka kuuza wale watoto ili walipie deni. Yule mama alikuwa analia, lakini saa ya msaada wake ilikuwa inakuja. Mungu akamtuma nabii Elisha, akaenda kwa yule mama. Nabii Elisha akafanya jambo, akamuuliza mama, una nini hapa? Yule mama akasema sina chochote ila chupa ya mafuta. Mama yule Elisha akamwambia, leta hiyo chupa, jaza vyombo ndani. Akajaza vyombo na Elisha akafanya jambo pale, akamwita Bwana na mafuta yakajaa kwenye vile vyombo. Akamwambia mama, nenda akauze hayo mafuta na ulipe madeni yako na mateso yako yatakuwa yamekoma. Nataka nikwambie Bwana analo suluhisho na maisha yako leo. Hayo mateso atayakomesha, hayo mateso atayakomesha. Inawezekana huoni ni kwa namna gani utatoka kwenye hiyo shida. Inawezekana huoni ni kwa namna gani utatoka kwenye hiyo changamoto. Nataka nikwambie jambo moja, Bwana anazo njia nyingi. Anasema njia zangu si kama njia zenu na mawazo yangu sio kama mawazo yangu. Wakati wewe unawaza njia moja, Bwana ana njia zaidi ya saba za kukutoa mahali ulipo. Mungu ana mpango na maisha yako, anawaza kukutoa kwenye shida katika jina la Yesu. Endelea kumwamini, usiache. Endelea kumwamini, usiache. Usikate tamaa, usiache ibada. Wewe ambaye umefika hatua umekata tamaa ya ibada, umeamua kuacha ibada, nataka nikutie moyo ndugu yangu, nikutie moyo we baba, usiache ibada eti kwa sababu madeni yamekuwa ni mengi. Usiache ibada eti kwa sababu hujaponywa wa ugonjwa. Usiache ibada, usimsusie Bwana kama walivyokuwa wanasema Bwana ameniacha. Nikwambie Bwana hajakuacha. Usisusie ibada, usimwache Bwana, endelea kumwabudu Bwana. Yesu atakutokea tu, Bwana atakutokea. Majira yako karibu, majira yako karibu. Atakutokea mama, atakutokea baba, atatokea watoto wako, ataitokea familia yako. Bwana atakuja, atakomesha mateso, atanguruma toka Sayuni kwa ajili ya maisha yako, atapeleka msaada wake toka patakatifu pake kwa ajili ya maisha yako. Mungu atakusaidia. Haleluya, haleluya. Mungu atakusaidia, ataondoa hayo mateso kwenye maisha yako. Mateso hayatabaki tena, shida hizo hazitabaki tena. Mungu anakuwazia mema. Mungu anawaza mema juu ya maisha yako, na amewaza ukomesha kabisa hayo mateso yasiinuke tena, hiyo shida isiinuke tena, hiyo changamoto isiinuke tena. Mungu anawaza kuikomesha. Usikate tamaa ndugu yangu, usichoke, usiache huduma, usiache kazi ya Mungu. Simama kwenye hiyo kazi, usikate tamaa. Mungu atakomesha hayo mateso. Mungu atakufurahisha tena. Mungu atakupa furaha tena. Mungu atakupa amani tena katika jina la Yesu. Endelea kulifuatilia na kukumbushe. Namba ziko mahali hapo kwa msaada, tutafute kwa namba hizo, lakini tutafute pia kwenye mitandao ya kijamii kupitia YouTube utatupata, Instagram, Facebook pamoja na TikTok utatupata kupitia MGCOAN Church. Mungu atakusaidia. Nini ninachokuambia? Bwana anakomesha mateso. Mateso hayatainuka mara ya pili, hayatainuka tena kwenye maisha yako. Mungu atakomesha kabisa. Hata kama imekuwa ni kama miiba kwako, umekuwa huna uhuru tena, lakini nataka nikwambie, mwamini Bwana, mwamini Bwana, mwamini Bwana. Amewasaidia wengi, amewasaidia wengi, amewatoa wengi kwenye changamoto, na wewe utakuwa ni miongoni mwao. Atakutoa kwenye hiyo shida, atakutoa kwenye hiyo saa, atakutoa kwenye hiyo wakati, katika jina la Yesu. Haleluya, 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 haleluya. Nataka nikwambie habari za mtu mmoja anaitwa Yefta. Anaitwa Yefta. Huyu ni mtu ambaye Biblia inamsema alikuwa ni shujaa, lakini alikuwa ni mtoto mwanamke kahaba. Kwa sababu tu ya asili yake au ya namna mama alivyokuwa na namna alivyozaliwa, aliishi kwa mateso kwenye ile familia. Hawakumtambua kama ni miongoni mwa watoto kwenye familia. Kwa hiyo walimtesa, walimsumbua, wakamfukuza kwenye urithi, wakamuondoa. Lakini Yefta hakukata tamaa. Yefta hakukata tamaa. Biblia inaniambia yeye akaondoka, walipomfukuza akambatana na mabaradhuli, akatembea nao, akaenda nao mbali, akaanza kutengeneza mifumo yake ya maisha, akaendelea kumwamini Bwana. Nataka nikwambie kuna saa ilifika Mungu akamtokea Yefta, Bwana akamkumbuka, akamuinua tena, akarudi kuwa kiongozi mkubwa sana, akarudi kuwa mwenye heshima. Nataka nikwambie heshima yako itarudi tu, hata kama ilipotea itarudi tu, hata kama umeshushwa cheo kwenye hiyo ofisi, nakwambia Bwana atakurudishia hiyo heshima. Wewe nyenyekea kwake, endelea kumwamini Bwana, atakusaidia, atakusaidia, hajakusahau. Mungu atakomesha hayo mateso, atakomesha hiyo shida, atakomesha hiyo changamoto, atakomesha hao maadui ambao hawalali wala hawasinzi, wanawaza mabaya juu yako, wanakupangia kukuangamiza. Bwana atakomesha, Bwana atakomesha, Bwana atakomesha. Ameahidi kukomesha, ameahidi kukomesha. Hayo mambo hayatainuka kwako. Mungu atakupa hatua mpya, Mungu atakusaidia tena katika jina la Yesu. Na kutabilia mambo mema, na kutabilia kuinuka tena, na kutabilia kusimama tena.
Tena. Hata kama ulikuwa umekata tamaa, ninakutabiria kusimama tena, ninakutabiria kuinuka tena, ninakutabiria upokee nguvu tena, maana anasema mngojao Bwana watapata nguvu mpya, nao watakimbia wala hawatachoka, hawatazimia njiani. Ninaamuru nguvu mpya kutoka kwa Bwana ingie ndani yako kwa jina la Yesu. Naamuru nguvu mpya kutoka kwa Bwana ingie ndani yako kwa jina la Yesu, ikakuinue tena saa hii, ikakusimamisha tena, ukatembee bila kuchoka, ukakimbie bila kuchoka. Ninaamuru nguvu mpya kutoka kwa Bwana ingie kwenye maisha yako dakika hii katika jina la Yesu. Pokea kuinuka tena, pokea kuinuka tena, pokea kuneemeka tena, mateso yakakome kwenye maisha yako katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Haleluya, haleluya. Karibu sasa niombe na wewe kwa dakika hizi chache zilizobaki. Nataka niombe na wewe. Nataka tumuite Bwana pamoja. Nataka ushike mkono wako kifuani, na kuna jambo Bwana atafanya na wewe hapo. Kuna mateso Mungu atayakomesha. Kuna hali ambayo imekuumiza kwa kipindi kirefu, Mungu anaenda kuikomesha majira haya. Ninamwona Bwana ananiambia anakomesha mateso yako, anakomesha changamoto yako, anakomesha hiyo shida kwenye hiyo ndoa yako, hiyo shida iliyokaa kwa muda mrefu kwenye familia hiyo, lipa la duzande reba koli ya masheke, huo mguu ambao umekutesa kwa miaka mingi, Bwana anakusudia kukusaidia dakika hii, anakusudia kukuweka huru. Usikate tamaa, usilie, futa machozi we baba, futa machozi we mama. Mungu anakupenda na anakuwazia mema, na amenituma nikwambie habari hizi njema. Amenituma nitabiri uhai kwenye maisha yako leo, amenituma nitabiri afya njema kwenye maisha yako leo. Mungu anaenda kukupa hatua mpya dakika hii. Ninapoenda kuomba na wewe sasa, amini tu kuna jambo linaenda kutokea. Amini tu kuna nguvu ya Bwana inaenda kukugusa hapo katika jina la Yesu Kristo. Baba, kwa jina la Yesu Mungu aliye hai, ninakuinua kwa ajili ya baba na mama huyu, kwa ajili ya kijana huyu wa kike na wa kiume, kwa ajili ya hiyo familia e Bwana, kwa ajili ya hayo mateso ambayo yamepita kwenye maisha yake. Ninatabiri neema juu yake kuanzia dakika hii. Ninaamuru mateso yakakome kwa jina la Yesu, yakakome kwenye maisha yake. Ninakomesha mateso, nakomesha uharibifu, nakomesha hiyo shida. Ninaamuru kwa jina la Yesu, naachilia nguvu sai ikakutoa hapo ulipokamatwa, ikakutoa hapo ulipokaa muda mrefu katika jina la Yesu. Mateso yakuachie kwa jina la Yesu, shida zikuachie kwa jina la Yesu, hali ya maumivu ikuachie kuanzia dakika hii. Naamuru wa ugonjwa ukuachie kwa jina la Yesu. Ninaamuru hiyo kansa, ukimwi, sukari hiyo toka, iachie mwili wako, mateso yakakome kwa jina la Yesu. Ninakutamkia neema, nakutamkia uzima, nakutamkia afya njema, ukasimame kwa nguvu ya Bwana katika jina la Yesu, ukasimame kwa furaha. Naamuru furaha irejee ndani yako, naamuru amani irejee ndani yako, naamuru furaha ya wokovu, furaha ya uzima, naamuru furaha kwenye hiyo ndoa, naamuru furaha kazini, naamuru furaha kwenye biashara, naamuru neema katika kila eneo. Bwana akakutendee mema. Pokea neema mpya hiyo, pokea baraka, pokea heshima katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Mungu akubariki, Mungu akutunze, uwe na amani. Simama sasa, fanya vitu vyako, uwe na furaha na amani. Yesu amekuponya, Yesu amekuweka huru, Yesu amekusaidia katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Mungu akubariki sana. Amen.